Yo, habari zenyu?
Yo, nilikuwa dhani nataka kuanza tena na Nairobi. Kile time ulianza na Nairobi ni kama nilikuwa dhani
Enyewe siku ulikuwa shook. Na hiyo video was like, aya, kumbe you can be startled. I never knew.
Intro zingine hata unaweza fanya mtu ahepe kwa zile za is this the same person you do the recordings with?
Nairobi wouldn't be that outrageous.
But unajua uji next itakuwa nini?
With me? Oh, kidogo nianze Kisumu, Nakuru.
You feel? But yeah, what's up, what's good? This is the Awesome Twosome Podcast, final episode of the year, episode 70. And I go by the name Shulak, Ike the Go-Getter, Ike the Pace, Ike Mr. What's This Space. Pew, pew, pew.
Full of charm, double the fun, Njoroge Muthoni. I am creatively yours, African Kahunatic. And today, this beautiful podcast that you watch every Friday has brought you another amazing, beautiful, glamorous guest, and also the title, well, technically, the topic of our first episode of the year. And you have decided to, yeah, and we've decided to at least introduce her because tulikuwa tunashindanga tukiongea Jane, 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 and there's like someone who's like, huyu ni nani?
The inspiration behind it. Mbona umecheka?
We've never seen her, we don't even know her. Now she is here. A round of applause for Jane.
Thank you.
Hey, wewe.
Anyway, acha mkuu ajiintroduce tafadhali.
So I'm Jane, who was met.
Jane who?
Who was met.
Oh, who?
Jane who was met.
Oh, okay. Where?
She's the Jane, she's the one.
Damn. The Jane.
Yeah.
So tell us more about yourself. What do you do? Who is Jane in short?
Jane is actually a student studying at Kiriri Women's University of Science and Technology. I'm actually in my final year. I'm pursuing a course in procurement and supply chain management. Yeah.
Has someone ever told you you have an amazing voice? Because wow, it's calm, it's just flowing. Yeah, it's so beautiful. It's nice to hear you speak.
Thank you.
Well, that is Jane. Someone onge Leo.
Sina ngoja guest amalize nini? Siwezi kashi.
Sam is sandwiched again. Mr.
Najua Shulak na my ex.
Bioto's not wrong.
Oh, by the way, tumemaliza Shulak na my ex. Inakuanga Lafin, like the last nini.
Nini yo?
Manini zikiishi inakuanga Lafin, kitu kama hiyo.
Laughing.
Mgoogle Lafin inamaanisha the end. So Shulak na my ex, lakini si the end next year, bado tuko na next year.
Awandikangi the end? Mi naonanga wakiandika the end, like the end.
Hey, but anyway, mwaka ikianza, ikikam
Goja, what do you mean tumemaliza show? Hatujamaliza?
tumemaliza mwaka yani.
Mwaka, si Shulak na Maeng.
No, nimesema Shulak na my ex lazima ikuwe.
Is it the fourth ama the fifth?
Lazima tulete mademu wengine wengi sana hapa.
Mbili za Tina, mbili za Maggie.
Magi na Jane.
Hey, Sam is doing his thing.
Next year tena tuwatafute.
Damn. That was outrageous. Yeah.
Unajua vile mtu feel poa kwa presence ya mademu.
Si uongo. Yeah, it's true.
Si ati si na bad ways, not in a perversive way, in a good way. Kuna hiyo the feminine energy kidogo once a while.
I hear you. Yeah.
So as you can see, I'm a happy man.
Kidogo na umezi double up this guy.
Tukianza mwaka nikitoka home, I met someone kwa matatu. If you watch episode yetu ya kwanza this year, inaitwa And That Is How I Met Jane. And I was surprised to realize that we still have some good people on earth. Si ati siko najua you're a good person. Ngoja nifike kwa point yangu.
I'm not even speaking.
Mrudi episode, kitu ilikuwa episode nini?
1.
Haikuwa episode 1.
No, 20.
Sijui. But enda utafute episode inaitwa And That Is How I Met Jane.
30 something.
And then mtaelewa nini nilikuwa nasema.
34.
This is Jane. Thank you for coming.
Thank
Tupige story sasa.
Why does it feel awkward? I feel as if you guys have never spoken after the meeting. Leo ndo saa mnaongea.
you. We come.
We have.
Yeah.
Sasa why should we make
Ama ni Shulak na Maeng.
it obvious? I mean,
Some with the riz. Some with the riz. Hey, okay.
mambo mengine mnaachia watu.
Teach them, teach them. Damn. Okay. Okay. Tumerelax, tumerelax.
How has been 2023 for you guys? If you could describe 2023 in maybe 1, 2 ama 3 words, unaweza describe aje? Tuanze na nani?
Learning curve, man.
Learning curve.
Where? Where? Okay. I won't say Niseme aje? Sitajifanya we haven't gone through our highs and lows in this year. Everyone has, no offense. Sisemi ati mine is special or whatever, but hey, si tu relax. Guy, I remember tukianza hii mwaka when we were finishing 2022, we were like, hey, 23 is here. Me personally nilikuwa feeling fiti because 23 is one of my favorite numbers, but hey, hii mwaka jo imeniprovia why 23 is not one of my favorite numbers anymore, because hey, to be honest, after 2020 I've never been the same. Like nothing has been the same, but hey, mwaka imenifunza a lot. Like I've just been, unatoka tu kwa hii lesson ukiingia ingine. Yani hakuna breath, hakuna nothing. Just learn, learn. Oh, una yo, wow, okay.
Haikupei time ya kurecover.
Hakuna, yani there's no words. You can't even say full words because ukitoka kwa iko kwa ile, ukitoka kwa, yani mi sijui. Hey, my soul has kept up. It has kept up. I won't lie. Well, still I'm in my year, my 2023 still, so
Sikuwa nataka kucheka.
it's okay.
So if you could, umesema yako redescribe learning curve.
Learning curve, yeah.
I feel for me, 2023 was so good, so good. Unlike hers, mine was so blessed. I mean, from the beginning, the time I met him, life has been so...
Yeah. Mbona umeniangalia?
Juu lazima utaexaggerate hapa.
What? No. Mi na ni na audience. Unanifeel? Mi niko at par with the audience. I'm just, yeah.
Okay.
We ambiwa kenye unaambiwa na huko.
Sawa kid.
Continue. We are very sorry.
Tumekusikia.
I've achieved a lot in 2023. As you can see, namaliza shule. I mean, I've started a lot. I'm very happy for this year. I can't complain.
At least someone was happy. Amen.
Yeah.
Amen.
Hey, mimi intriguing and mind-blowing.
Mkuu. Yeah.
2023, I thought I had figured some shit out. Then unapata ai.
Ndio chapter 1. Yeah.
Kumbe hujafigure shit out. But discipline wise imekuwa sawa. Can't complain.
That's true. Yeah, that's true.
Hey, design imejipush. Ah, nini ingine? Hapa kwa discipline sana. Tunakumbuka ikianza nilikuwa nimeanza na uzembe ingine hata sijui ilikuwa yani nothing was working out first few months. The music, yes, the music was the intriguing part. Unajua kuna kilo than ita happen. Then you're like, hey, calm down, sir.
Yeah, yeah.
See, you don't get to decide.
Calm down, sir.
There was that. Alafu it was also interesting navigating the music scene, also with TAT.
Yeah.
We hit 1 year, isn't it?
Yeah.
Around August.
Oh, the episode was episode 20. I was right.
Episode 20. Episode 20, and that is how I met Jane.
Yeah, yeah,
Hey, mi nitasema tu intriguing, mind-blowing still is. Hadi imenitoa ile mindset ya sijui kesho, better days nini. Just like, hey, one day at a time sasa, one day at a time.
yeah.
Hakuna story na this is my year, this is nini. Ni siku, leo ni siku yangu. Kesho pia ni yangu. Kesho pia ni yangu.
So una conquer siku while unangoja better days.
But it has been mind-blowing. Again, I'm proud. TAT mi husema as much as at times you complain hapa, sijui at times tunasema numbers nini, still one of my achievements, being able to hold, to do content for this long. Najua mtu huboeka, ni ile burnout, but still managing to get through that. I mean, episode 70.
Manze, hey yo, it's a milestone for us, I won't lie.
Hey, that's a long way. Alafu a whole year back to back, hakuna weekend imemiss. Hata zile siku watu una feeling hata hutaki kupush.
Wow, for real.
Ah, kuna time unaamka unaangalia promo kwa zile za ni lazima. Mwenye ataangalia, ataangalia. Ataangalia. Alafu unajipost na kicaption.
Yeah.
Sema this week's episode of TAT is up on YouTube. Sijui we discussed. But hiyo ni hiyo kumanage.
Yeah.
I mean before ningefeel staki by the kuna ningeacha hiyo.
Hakuna mtu angeconvince otherwise. Yeah.
Plus hatuja quit wewe.
Si uongo. Hey, episode 70 back to back. We are still here. We are still energetic. We are still going. To be honest, as much as 2023 has been something of something, won't even see party title, it has given me a whole beautiful year of therapy. As I said, TAT is my therapy. So, imenipatia chance ya kujuanga sana.
Yeah, wacha. Sasa mi kunijua na But yenye this year tumeelewana, hata mimi nimelearn a lot this year.
Yeah. It's also opened up, as much as I'm open-minded, kuna places fulani unakatanga kukuwa open-minded, like ina break your barrier, you get to see the other side of life, the other side of other people, to understand other people's thinking. Unajua, like, honestly, TT imenifunza a lot, I won't lie, because as much as we're putting effort in order for us to give content, we also have to consume some, because huwezi peana kitu hauna. So we have to consume, like research pale.
Kutafuta content, wewe kutafuta content ni tricky.
Si jokes.
Zile mara tumekam hapa kama wetu freestyle.
Ah, tucheze kisisi na inaingiana.
Na kuna time topics zina overflow
Yeah, bas, you feel me? So we also have to learn in order to teach. We get to do certain things we hadn't normally done before. So yeah, I won't sitasema 2023 has been that bad, but it has been something.
na kushow up.
It has shown, personally imenionyesha where my faults are, my strengths are, how my strengths are also my weaknesses, blah blah blah, and so forth and so on.
Biggest lesson learned this year.
I've actually learned a lot that every year comes with its own blessings. Like, I tend to think God plans on everything. So for this year, I've actually achieved a lot. I've been to the easy platforms, social media.
Umekuwa mtandao.
Yeah, so
Nimekuwa nikikuona.
waambie, so I'm doing something good. I'm preparing also something. So at the right time, I'll tell you.
Hey.
Nimekuwa nikikuona na watu wa Mugithi.
Sure, yeah. Mi nafanya
I think nifike si mbaya, yo, it's a lucrative business.
mi ni wa Mugithi. Yeah.
Hata nafikiria kwanza Mugithi. Okay, si full time wala kitu sicheke. Niko
Wait, Mugithi songs or like, okay.
si songs. Hey, we.
Oh, Wimbe Mugithi.
Yeah.
Yeah, oh, okay.
Si like full time, but unaona kuna msi uko hapa chini.
Yeah.
Kuna boy mimi salimiana naye nikitoka.
Uh-huh.
He's short but he's older than me. Ule mwenye tulipatananga anaitwa Njoro.
I think namjua. Uh-huh.
Juzi we were with him, alikuwa ananisaidia kufix guitar, then he's like, si unaongeanga Kikuyu, si unaweza imba Kikuyu, usifocus na hii modern yenu sana.
Yeah.
We kama mtakuchezea, he's a good guitarist.
Yeah.
Takuonyesha Mugithi. Nikiamua Mugithi ni mimi naye, nitakuwa nakupigia simu kila siku.
And it's paying.
Si tupe, siombi ule mjamaa kuna msanii fulani wa kwenu. With the and I come from the same place.
Yeah, it's yeah.
Nyans.
Hey, Nyans. The hell?
Yes. We are the Nyans.
Cash crop here.
Nyandarua.
Nyandarua.
Ni?
Ni sisi.
Si ndio tumetoka huko kwa mawaru.
Eh?
Cash crop ni sisi.
Ni sisi. No, when you are
Not really. I'm saying we also products of wait.
Hey, wewe ati wewe ni wapi?
the saying goes, cash crop za Nyandarua ni mawaru. So when you say ni sisi,
Sasa
We are changing.
that's kind of like saying when you are.
sisi ni mawaru.
Eh.
Hey, sasa mbona tuite mawaru utakao?
Wait.
No, sijawaita.
What if sisi ndo cash crop yani?
Yeah.
Apart from waru,
So you guys are sold. That's a bad way to think about it.
No.
you're bringing revenue back to the county. Like the likes of akina.
By being sold.
No.
How does Waru bring revenue? Tuanzie hapo. Okay, how does cash crops bring revenue?
Sisi tunapeana services, they are sold. Sasa sisi sasa hii ni different, hii ni service.
I rest my case.
Si wewe personally, ni
Yeah.
Ah, okay.
service una.
Actually, what we mean, we are products of Nyandarua. You see?
Ah, okay.
So product ya Nyandarua ni sisi.
You see? Are we together?
Sipendi macho unanipiga.
Napenda one thing I love.
Alafu useme kitu ya ufala sana.
One thing I love about Sam, anything you ever mention about Nyandarua, whether kuwekwa stairs uko chini ama tao, atasikia.
Hiyo conversation hata kwa basi naweza jump in kwa hiyo conversation hii hapana, mwezi ongea hivyo.
Sam atasikia. Sam, unless it is as it is, huwezi mention kitu like utweak anything about Nyandarua. Haezi itikia. Unasikia nimesema Nyans kidogo karibu.
Nyanza. Kidogo kidogo hii ni
What is that?
Si ni kaa Nairobi ni Nai.
Yeah.
wacha si baki Nyandarua.
Yeah.
Sasa ni I'm Gen Z. I can't, okay, I'm Gen somewhere, but like siwezi pronounce the whole word.
So Nyanza for Nyandarua.
Eh.
Tuache bana. Kwani
Yeah.
Si ni kaa Nakuru, Nax, Nai, Nairobi.
Nyandarua Nyanza.
Yeah.
That's a new one.
Kwanza that's beautiful.
Okay.
When you product wa Nyanza.
It reminds me kuna mimi niliona jana, beshte wangu fulani wa home.
Uh-huh.
Kuna sema I wanted to spend my New Year's in Dubai, but my wallet is directing me to Nyahururu. I felt every bit of it.
Damn.
Hey.
Yangu ina direct kwa kitanda, but hey, yo,
Wewe, biggest lesson this year?
say. Wait.
To be a good person.
Eh? To be a good person. Where have we said that? Let's start there. Mbona umefeel hivyo?
I don't
Oh, mnajiona chini ya maji.
Huh?
Yeah? Do you guys know personal details?
The only person I know from Nyandarua ni wewe. So now I know Jen. That's the only way.
Mm-hmm.
Do I look like I'm not a good person?
Not really.
Mm-hmm.
I thought you said you'll become a good person from that episode.
Oh, tukianza mwaka.
Oh, yeah. True. Oh.
So have you become a better person? No, have you become a good person?
Hey, kidogo.
Inaka kwa mtu mbaya sana.
I had to see if that episode impacted you.
Aki, this kid.
I had to see if it impacted you.
Honestly, I'm not gonna lie. I don't think I've ever been bad.
But have you been a good person?
Okay.
Okay, better.
More, yeah.
Better person to myself, no. To myself, uongo.
To others.
To others, yes. I'm learning. I've recently came to know I'm polite. I was like, kwani sijaikuwa? But like now I'm times two politer.
Oh, siku hizi unaambia hata mtu wa duka asanti.
Wow.
Mi huambia na asanti.
So more polite ni
Hata okay, nikishuka gari ama nikipanda gari, nikishuka gari lazima niambie conductor na dere asanti. Hiyo inakuanga. But kitambo kuna time utashuka uko like, si must. Sahi ni must. Nikishuka gari, anything I'm just done for. Thank you, sorry, whatever.
Mtu aki appreciate.
Yeah. Si brush off. That's what I mean by nicer. Haya. I've not been a good person to myself. I won't lie. I will not lie. I think they know. The exercise thing, I gave up. Don't ask me why. But, well, you have to start share. I gave up. I've been mistreating myself vibaya sana, not taking care of myself. So to myself, I have not been a good person. But in general, I have grown. Yes, that's all I'm going to say. But the biggest lesson is, hey, ujijuangi hadi mi sijui. Like, hey, mi sijui, bro. Because, hey, we,
Every time you think you figured yourself out.
ushai, ni kama, sema uko shule. So you're studying and you're like, uko sure, like, yani Mungu akakuja kuuliza, by the way, ulisoma kitu kai kwa kitabu. Ushaikuwa 1,000,000% sure ulisoma. But then ukienda kutafuta kitu ulisoma kwa kitabu, nika kitabu imechange tena. And you're like,
Nashangaa hii concept kwani nilisoma wapi?
kwani nimetoa?
Ulikuwa na the wrong concept.
Okay, uko like sawa imechange. Unasoma hii, uko sure umesoma, ukilala kesho the same thing happens and you're like, bro, kwani when do I catch the break?
Oh, situation ya exam. Unajua umesoma unaingia exam. I thought nimeelewa hii concept umeshindwa kuiexplain.
Exactly. Ama hata uliisoma na kenye umeanswer ndio the wrong, like it wasn't the right ama the fully right answer. Na umeanswer with details, with me. So you're there like, when will I catch something? Like, just catch a break. Hey, 2023 has tested me. Hey. Hata venye unajiambianga ati and proved.
Tested, tried and proved.
Hata vile ujiambia ati, oh, I'm a calm person, sijui. Ai, unagongwa na pressure, unaona yenyewe I'm not calm in pressure. It's ni venye ni ile pressure umezoea, kuna pressure saa worse. So yeah, that's been my biggest lesson. Kuna mtu anawachi episode, kuna mtu anawacha akisema ndio na mdomo si hata wengine.
Hey. Yangu imekuwa ati kuna mtu anawacha. Kwani reason ya podcast ni nini? Kupiga mdomo ama wewe imagine tumeingia hapa tumenyamaza.
Piga story.
Kuna guest na mimi ndo naongea sana.
Si guest ameongea. Of course you expect guest akuwe louder.
Yeah.
We expect guest akuwe louder.
Then on
Well, not unless ni wala.
Mi naweza kuwa mi podcasting, hey, wewe take over your time. Huh?
Mimi ningepo naongea mkiniambia go ahead.
Yeah.
Ingine hata siwezi. It depends with the person.
Yeah.
Mimi nimekuwa staying on toes.
Uh-huh.
Like I think this may have to learn the hard way. There is nothing like actually getting there. There's nothing like getting to the destination. Ati alafu sasa umefika na umefika. Like okay, like for fitness, there was this time like I was really consistent.
Oh yeah, okay. Mm-hmm.
Like really consistent kila siku. Get up at 4 every day.
No, kuna struggle. Ulikuwa na struggle at that time?
Yeah, I was still struggling like hiyo kuamka unapata unataka kusnooze.
Ah, okay.
I was at the gym by 4:30 nini, then ikafika mahali tena nika break. Na nikalearn kumbe hakuna, nili have to learn the hard way through so many things, hakuna kitu kama kufika.
Mm-hmm.
Like hata kumaintain hiyo nini ni tricky sana.
Yeah.
Like the moment I tell myself, sasa I think hata nishikupea analogy.
Yeah.
If alarm iki ring 4 natokanga immediately.
So nimezoea for a couple of months. Then this month naanza kujiambia si ushazoea. Acha tu snooze na 10 more minutes.
Yeah.
Uta snooze like for a week, alafu you're back to square one tena. Kuamka hii 4 ni shida. So my biggest lesson this year has been staying on toes. Vitu zimenihappenia na bado observing like other people. Just staying on toes. Kurealize hata ukifika, hata kama umefika mahali ulikuwa unajiambia unataka, you still have to stay on toes to maintain that. Unanipata? Like even when it comes to songwriting, unajiambia, ah, siku hizi naandika ngoma effortlessly. Unalala a whole month, nothing. Unanipata?
Yeah.
Chukua hiyo guitar, try ma progression kadhaa.
Hakuna.
Unatry hata kufikiria melodies kwa kichwa. Nothing is coming in.
I come through.
So I had to learn to stay on toes kila time, kumaintain kile nimepata na kupata even more. Like kuna bado na podcast, tungesema ah, si tuna shooting kila nini kila nini, acha tu skip hizi nini kadhaa, ama acha tu skip weekend moja, unaenda unapata ni una miss the first one, the second one, the third one, back to square one.
Yeah. Some weeks, yeah. Una miss zote. What do you mean by observing people?
Una observe tu vitu watu wanafanya, like other people.
Ah, I'm being more attentive, like to others.
Unaangalia tu like unaangalia journey za watu kadhaa, like learning hata watu, like even these people who seem to have figured it out don't have it figured out.
Oh yeah, okay.
Like they still have those bad days, but they still have to show up ndio uweze kumaintain hiyo nini na kulearn hiyo kitu unataka.
Yeah.
Kuna mtu mwingine anaitaka more kuliko, so you always have to show up.
Okay.
Kuna mtu anangoja tu, by the way, kwa kila aspect kuna mtu anangojanga tu ulale kidogo.
I take over.
Plus hakuna feeling mbaya kama kuona watu wakiendelea kugrow na bado uko the same same point.
Cheze kae. True.
You feel me?
True. Like you're happy for them, but kuna vile una feel.
Like let's say we used to work out together, ama kuna kitu tulikuwa tunafanya, maybe hata hiyo songwriting, then mi nikaenda nikaacha. 5 months later nakuja napata mme progress, then we sasa ndo umebaki na seti mme progress juu you are better than me ama anything.
Stagnant. Yeah.
Ni juu tu mliamua kuwa resilient, so mkaamua hata even through our bad days bado tuta show up. There's nothing worse than that. Yaani unajua hawa watu si ati wako na any extra energy kukuliko, ati waliamua tu kukaa ngumu kwa zile za sasa wewe ndo mayai sana, wewe ndo huwezi amka, sijui wewe ndo huwezi fanya tu juu feel ni kama unataka kufanya. Upata watu wame na pia nimelearn ku appreciate progress. Like hata the smallest of progress bado ni progress. Ni vile tunatakanga ati sijui, oh, unaamka the following day you are the biggest thing. No, hata hiyo kidogo eh.
Na kujipea grace.
Yaani imekuwa, nilisema imekuwa intriguing, mind blowing, na nimelearn kulower expectations in all aspects.
Yeah.
Siku hizi naamka na flow. The back of my mind I know what I want, but wewe tuende tu. Usifanye ikae kitu out of this world.
It's because I was here seeing you struggle with all these things umesema, na by the end of your year, you've made it. Okay, may have 2 more months, so I can still repair. But wewe, you feel me? Like by the end of your year, you've made it. So again,
Thank you, Kate. Niulize, do you guys feel guilty when you complain? Like at times na complainingi.
No.
Sam wrapped it up way too quick. Way, uh-huh.
At times na ushijipata umecomplain alafu bado uko zile za sasa hata wewe. Unakuanga na hiyo feeling ya guilt ama mshakubali kama kitu ilikubu.
Yeah, sure.
So ukicomplain uta feel guilty afterwards.
No, me hata sifeelingi.
No.
Hey, kwani mimi nilikatwa kutoka kwa nini, kwa material gani? Like at times, okay, you complain about something, then baadaye you are like, was it really necessary?
Okay.
Uli blow out of context. It was not that bad.
You know, there's complaining alafu there's sharing how you feel about the situation. So do you mean complaining as in ile to the point where I'm nagging you or nagging the person?
As mimi nasema maybe hata complain about a situation. Hii siku imekuwa mbaya. Sasa nilienda sijui nilikuwa nafaa kumeet up na nani ndio ameniweka sijui for how long.
No,
Nilikuwa nafaa sijui kupeana nini, sijui kuna kitu nilikuwa nafaa kusubmit sijui.
I don't feel guilty.
Alafu bado uko zile za sasa unapiga kelele after, as in after sasa ume ease out aka unashangaa, ai,
After umeongea na ishafanyika, yeah. No, I don't feel guilty.
hey, teach me your ways.
I don't feel guilty because, well, it okay, imefanyika sikatai, but I'm expressing how I feel.
Teach me your ways. So you've already made peace with the fact that kile una feel una deserve ku
Yeah, nikicomplain nime make peace. Hiyo ni just my way of releasing the emotions.
oh, kuliko nini? Kuliko kuifungia.
Yeah. Wewe ulikuwa unafungia?
Zi, kumbuki nilisemanga mi by this mi siku hizi kitu ni piece of news sema.
Oh.
But bado kuna kuanga na ile nini ya ungeitoa hivyo ama ungeiweka hivyo, maybe ungeiweka na certain, ndio maana siku hizi si act on impulse. Like I'll have to na kama umeni bo
But don't be, yeah, you'll take something.
nita have nitakuambia, but naweza kosa kuitoa in that moment juu vile nitaitoa hata mimi nitaitoa vile you feel.
Which is a good thing.
Like
But don't be in your head too much.
mimi I'm usually in my head too much. Most of the time, nasikia overthinkers. Mimi tunaweza have conversation hapo, naweza pata sasa nafikiria nimesema the right thing.
Na wewe?
Nimefanya
Are you in your head too much? Like, do you reside in your mind too much to the point where unaanzanga kunitpick vitu maybe ulifanya vibaya?
overthinking.
Because he nitpicks vibaya sana.
Maybe singemsalimia hivyo.
No. For me,
Hey, kwani mko na roho gani?
let me explain about myself. For me, I actually don't regret about doing something. It's one of the things I've learned this year. After all, after regretting, how do you settle these things? You have to accept it, you see? So I've learned that you should not regret. I can't regret I said hi to him. After all, if kama kuchukulia sawa. Wait, I just remembered something. Kuna mahali nilichomewa sana kwa hiyo episode nyingine. Allow me to clarify this one.
Ulichomewa na
Yeah. Wewe na Kate na hata some of the viewers.
walicho Okay.
Yeah, okay.
You know, kwanza Kate alikuwa zile za what? I was like, there was this point I paid his fare.
Yeah.
So kila mtu was like, how do you pay?
He did. She did. She did?
Eh.
Mi sikumbuki ukisema hivyo.
Kwanza Kate is like, what? So I paid him.
Oh yeah, okay. Oh yeah.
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 So I paid his fare.
Yeah.
Why? Hakusema yeye alibeba mzigo yangu, like, you see, so I need to do something in return.
So basically nilikuwa mtu wa beba. A day in the life of
Ngoja. That's clever, man. That was good.
So I begin my day by traveling. Then I spot passengers who have luggage.
That was good. Wow, that was a very
Then I help them carry their luggage.
BBC.
Yeah.
That was a nice one. Wait. Ebu ngoja. Mimi nikikumbuka story vizuri, Sam alisema wewe ndo ulimsaidia.
Yeah, mi nilibeba, yes.
Zii.
Yake.
Joe alikuwa na guitar sijui nini na nini, so she helped you.
Ngoja.
Am I getting it wrong?
Nilikuwa nimebeba gitaa ehe.
'Cause ulikuwa umebeba gitaa na sijui what and what, yeye ndo alikusaidia kubeba mizigo zako, si wewe ulimsaidia kubeba zake.
Zi, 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 zi. Hapo umesahau.
Ni wewe ulimsaidia?
Okay, huwezi compare weight ya gitaa na gunia.
No, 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 wait.
Ah, si gunia, suitcase yani.
Ilikuwa suitcase? Ilikuwa yako?
Yeah.
Kwani mimi nilikuwa najua story vibaya? Mimi nilielewa Sam ulikuwa na guitar
I think ni vile imekuwa long, eh.
Na bag. Yeah, bag.
na bag, so she helped you carry.
I think basi ulimiss tu hiyo point ya suitcase. Hapo tu ndo ulimiss.
I thought suitcase ilikuwa yako.
No.
Sasa mimi nimeenda na suitcase huko kufanya nini? Kwani nabeba?
Na si unaweza kuwa unaenda na nguo zenye umebuy mpya ndo uziweke huko.
No.
Ndo uko ukikunywa wasichana nyanzi.
Oh, iko nimefanya. Unajua nikiwa home hata sitokangi yani. Hata sidhani mademu wa kwetu wanajua.
I can tell because sasa ningekuwa najua karibu 59 people from Nyandarua. 'Cause hey, Sam, hey, ukitoka hivi tu home, endanga tu pale hivyo mahali watu wacheza football, uone what I always say.
Mwenda grau, lakini nikienda grau nitaenda kufanya tizi.
Hausalimiangu?
Hata kwetu hata kunanga mademu grau.
Sasa shule.
Come to think of it, kwani hatuna wasichana kwetu? Oh, wasichana hukuwa church na siendangi church. Sasa nikitaka kutekana najua church.
No wonder. El Chapo ako hapa.
Ciao.
Anyway, I'm sorry.
Niko na swali. Are you always this soft spoken?
I'm sorry. Ebu ngoja before hata useme hivyo tume interrupt.
Ama
Ati tulikuingia.
oh, nani alikuingilia juu ya fare?
So I like hata nikaanza kuogopa kuambia watu you this how can you pay for a month here?
No.
Yenye lakini hapo uko na point.
Ah, kwani
Ah, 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 ah. We're not gonna do this.
Mm, mm,
Haya, let me explain. Wewe usifanye hivyo. Here's the thing.
mm, yeah.
Here's the thing. When I said wa, it was because I was in awe.
Mm.
It's not like nimeshtuka tumemlipia fare.
Oh.
Such people still exist. Sasa hiyo ndo nilikuwa na
No, si still exist, are becoming to exist. Juu nyi kitambo mlikuwa mnakatanga mademu walipie anything. Sasa nyinyi ni hot boys. Tested, proved and whatever.
hapana.
City boys. Anyway, ilikuwanga like, cause honestly, pia mi nishailipia na fare. Mi sionangi issue.
Ulilipia na fare on what basis?
I paid for my friend, my
Your
Beshte
guy friend.
friends.
yako exactly.
Yeah. Where is the difference?
Oh yeah, okay.
Hiyo ni understandable.
Some ways it can kulipia fare.
Mbona nilipia fare kwanza?
Sasa unaona, si you see what I mean? Wewe ukataa. Plus, niseme aje, I was saying it in awe, alafu usifanye hivyo.
Oh,
Mm.
Kama unakuanga mzuri. Hey.
Kwani nakuanga mbaya? We.
Zi, ni vile mimi nikisema tu ikuange appreciated in that manner ama nikifanya kitu.
Nakuanga mbaya.
Sana na leo vile kuna guest kidogo.
This guy is a liar. Guy, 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 guy. Akiwa ni muongo.
Nani?
But who's wearing the cap? Who's wearing the cap?
But I'm not capping.
Your capital capping, man. Capital C.
Haina shida. Lakini chill, tulicomplain juu ya nini?
Mi sidhani hatuku complain.
Oh,
Ama ni juu venye nilisema hiyo what ukafikiria
Wait.
ama tuliblow out of context.
maybe ni in a bad way.
You know, okay, when you were two discussing, after you complaining, oh, so people were like, okay, so why did you have to pay for this thing? So you had something in your mind. Perhaps you were admiring.
Ah, okay, yeah. It was taken out of proportion.
Yeah, so I had to make it clear.
Oh no guys, haikuwa hivyo.
Nililipa juu pia yeye alinisaidia. It's like, okay, appreciated.
Beba. Okay, ni hivyo, ni
Guy,
Anyway,
hivyo. Ni hivyo, si.
unaharibu a good moment for
ningelipa huyo beba.
but like
So
Exactly, beba. Episode tunaita msee wa beba. Juu sasa hii ni
Shula kwa kubeba.
zisho la kwa mizigo.
A day in the life of a beba beba.
Sasa ungekuwa tu na kamera sasa unifuate. Wewe.
Wewe ndio umemfanya aseme, wewe ndio umeshinda kusema beba sio
See, yeah,
Kisawa.
So basically school level.
ningemlipa, yes.
You're making it worse. You're making it worse, man.
Let me get this right. So uliona huyo kijana wa Ocha?
Oh my God. Kijana wa Ocha.
Uko vile.
Mmetoka Nyandarua pamoja miguu hizo si hata ni demu ya Ocha. Ya kwenda.
Kwani mimi siwezi sema dem ni wa Ocha juu nimetoka Ocha. Sasa sema ni dem huko.
Sasa mbona ngoja chill.
Sikia kwanza. So kuna kijana wa Ocha ameenda na suitcase.
Na si ati ni demu wa Ocha akisawa.
Si ndio? Lakini akona yenyewe huyu kijana haiwezi beba suitcase naenda hiyo.
Ako na muscles.
Wacha nipeka choo. Maybe hata amekuwa maybe hata hiyo fare ilikuwa cheap kuliko beba.
Na nimlipe na fare. We beba mgani anaingianga kwa gari mkienda? We beba na mkoko or something.
Hapana, kwani exactly, so maybe beba ingekuwa so mimi nikalipwa fare 30 ama chwani.
Oh yeah, okay. Akisawa.
Hey, so ile mwaka nipea career mwaka ikianza.
Okay. No, no.
Were you ready with all of this?
Wait.
Ulikuwa umeziandika mahali? You are like, akisema hivi baby anakuja na hii like, the Rizzler. Eh, aha.
Wait. You're making it big.
Hapana, hapana, so it was just banter.
Akisema. Aha.
Si vibaya, unajua
Woo.
You see?
kama uliona I was up to the task.
Not really.
It's not bad.
Akisema Sam.
Easy.
Sina kwambia alikuwa ameziandika mahali. Alikuwa like akisema hivi tu naingia na hii.
So can you describe mali ushini describe kama boy wa mizigo ama beba?
Beba.
Kijana wa Nyandarua.
Can you just put the point out?
Sawa, tumemaliza.
Because as much as I'm trying to explain, unaifanya tu ikuwe kubwa.
Ni tumemaliza. Okay, maliza basi. Mimi hata siongei tena hadi umalize. Hadi uclarify point yako.
Si ilikuwa tu hivyo, like kwa pesa zangu tuseme
Kuna nani anafanya ikuwe worse?
Watu unacheka.
Sawa.
nikizipanga kulikuwa na
Kulikuwa na pesa ya mtu wa beba, acha tuiweke hivyo. So nilikusavia pesa ya mtu wa, na pesa ya mtu wa beba ilikuwa maybe so. Okay, pesa ya mtu wa beba ulikuwa umeweka ngapi? I am never helping a girl again.
Wow.
Mimi hey.
Wait.
Nimekupata. Mimi nimekuelewa.
Usiseme utasaidia msichana tena because
But nimekuelewa kabisa.
hiyo ndio ilinipea hata courage ya kuongea na wewe. So he's a good person. So I can speak, I can go further. No?
Kukubebea mzigo. Ndio ilikupea courage.
Acha mimi ongelesha kubeba.
Ndio ilikupea courage ya kumwongelesha.
Sasa tume. Na maybe ilikuwa ndo nisiepe. Unajua sijui bag ilikuwa imebeba nini. You know some people carry money in suitcases. Unajua unaweza kuwa ulikuwa umepewa pesa ya rent kwa suitcase umeificha huko chini.
Yeah.
So unaona acha nimpe story asifikirie kuvuka barabara, una vile watu hepa.
You see, wait. Yeye alinisaidia sababu nilimsaidia.
Maybe alipiga hesabu.
Umeona?
Maybe
Oh, okay.
Na mimi nikamsaidia sababu nikalipa sababu alinisaidia.
alipiga.
So either way, kwani wewe ulinibebea ai.
Okay, who helped who first?
Hakuna. How?
Mtu wa beba ameanza kutake back his reparations.
Tumeblame.
Wait.
Aje sasa.
Si mimi ndiye nilisaidia kwanza. Alafu ukanisaidia. Na mimi tena nikamalizia.
Utanibebeaje kitu ukiwa na suitcase?
Wait.
Si unaiweka tu hapo.
Suitcase nilikuwa ngoja, suitcase nilikuwa nimesema tupe mtu.
Oh, nimekumbuka mahali una confuse hii story. Alinibebea gitaa kwa gari. Oh, I remember.
So you see, mine ilikuwa nyuma.
Oh.
Suitcase ilikuwa nyuma.
Okay.
Also nilikuwa na return the favor.
So si ulimsaidia. Actually you confessed. Ukasema nilimsaidia sababu mtu hata kusaidia alafu kose kumsaidia.
True.
So mi pia nililipa sababu ulinisaidia. Is it final?
Oh.
Yeah.
Case settled.
Okay.
Thank you.
Yes.
Usianze.
Zi.
Aya.
Hey.
So you had a question.
She. Nilikuwa nimeuliza nini? Hata train of thought yangu ishapotea. Niliuliza nini? Nilikuwa nimetoka kuuliza nini?
Mtu wa beba, mimi sikumbuki hata beba.
Usiniite mtu wa beba.
Si wewe ndio umeshinda a whole how many minutes? Sam has just been like,
Oh, ulikuwa umemuuliza what has she learned?
oh, soft spoken.
Oh.
Alikuwa unakuanga this soft spoken kila time ama ni juu?
Ni yeye ulikuwa umeuliza, si mimi.
Ama ni juu ni sisi?
Siti juu.
Ama si ni DRR?
Who is Sisi?
See you and I and the audience.
Ah, yeah, Sisi.
So you see, at actually mko wengi. So,
Also normally this is you in your normal state.
yeah. Yes, this is me.
Okay.
So ukijam bado ndio hivyo.
Tone ita change.
Nikijam huwa nanyamaza. Like I just keep quiet.
Strong people. Wow.
Ama, okay, auti nipata nikishout, I'll try to convince you, umenikosea.
Nice.
Ukikataa kusikia, I'll just go and cry and leave it.
Oh.
You wait, when you're angry you cry.
If I'm angry with someone, si nitamwambia of course.
Yeah.
If he or she fails to understand me,
Yeah.
Utalia.
I'll cry. I'm very emotional.
But yenyewe mademu. Mimi najua mademu wengi ulia. Mimi najua tu ulia wakikasirika.
Any female whoever says they're emotional because they cry when they're angry, run.
Mbona?
Run.
Why?
Why?
Chase their if she's in the right side, west. I'm a east, wherever.
Make us understand like 3 year olds.
If she why?
Wait. Utafanya what?
Like 3 year olds.
Wakenya?
Nataka kuelewa ndo.
Oh, huwezi kuwa like 3 year olds na ulikuwa unabeba suitcase huku. Wewe acha uongo bwana.
Ilikuwa tushatoka hapo.
Huyu Haya.
Unajua,
If she cries when she's angry and she's emotional, hey, Na we si
But mi najua nini? But mi najua mademu wengi ulia akiwa like akijaa mama ama unaona tu ile una vile si ubishana.
angry.
Kuna mtu tu atalia. Alafu itoke sasa, alafu sasa ndo tu have sasa conversation rational.
Okay, yeah, females normally like, where?
Yeah, they cry.
Yeah, they cry.
Nyans.
I thought you're not a Kikuyu.
Ati?
Wait.
You thought I'm not?
Ulikuwa unadhani yeye ni Mjaluo?
Nilikuwa ka? Yeah.
Mm-mm. Like, she's so eloquent.
Mluya.
I appreciate her for once.
Huh? Uh-huh.
Hizi ndo saa vitu sisikiangi from Sam, na ndo ako hapa akisema I don't appreciate him like that.
Nimekuambia mara ngapi mbele ya kila mtu hapa?
Eloquent. Ushaitumia jina?
Okay, sijaitumia eloquent, but nishaisema you are well spoken.
I rest my case. Ah, uongo. Why you lie? You were lying in front of a camera?
Hata behind the scenes sijai kuambia.
Well spoken. Some ebu try and think back
Mm-hmm.
Nikitumia, so najaribu kusema
if you've ever said well spoken towards Kate.
a lot of times.
Well spoken.
Ama basi nishaisema fluent.
Oh, really?
Like ule, like compliments mi kupiga hata sijui zinakupitianga wapi.
Ulisemanga tu English only.
Yaani vile
Kappa. Please continue.
Aha.
So the question was, what have I achieved? What have I learned?
No, as in Naka.
Anakaa
Oh,
Like you didn't think I was at Kikuyu at first.
usiogope, anakaa
Oh, it's okay. You open your heart.
Mluya.
I mean, she's so eloquent. Like, how sikia and actually, sijui kama behind the scenes she does.
So and
Sijui sikia amekosea venye amekosea sahi. How eloquent are.
true.
No, I have a couple.
But si mara mingi.
Oh yeah, true.
Yeah.
Though, no, ngoja, tuki compare, he's more eloquent here than I am.
Umesema thank you.
Yeah, he's also eloquent.
Yeah, but amesema mimi, so thank you so much. I appreciate. Asante.
I said it out of by the way. Venye I must ensure wamesikia umekosea.
Okay. Sasa you see why I'm telling you, run. That's all I'm saying. They know how to play. But they, naka, ebu ngoja, nataka nijibu.
Do you consider yourself a red flag?
Naka,
Hata mimi nataka kusikia.
like, okay,
Kukaa
Okay, anaka
before you knew I was Kikuyu, nilikuwa naka which tribe or like which?
like hizi za kina Mijikenda huko. You see, juu ya kunyoa, you know.
unakaa Mswahili.
Yeah.
So umebakisha tu uvalie dera. Sasa next year kama kutupigia dera, ilikuwa resolution yako ya kuanzia jana.
Wait. A lot of Waswahili wanakuanga na nywele. Hawakuangi manyoya.
No.
Ai, mimi naona ngona kuanga either kadai, unachikilia jana ulikuwa unacheza nayo dai.
Nywele.
Yeah. Oh yeah, true.
Ama Waswahili wanakuwa sasa nakwambia sasa resolution ya jana.
Hey.
Sasa anza kutukujia na dera. Enda ubuy dera za whole month.
Nimeitwa Msamburu, Marsabit,
Msamburu. Hey.
Masai, Sam Mluya.
Zi, mimi sijai kuita Mluya.
Saino.
Hiyo ilikuwa nauliza kama unakaa Mluya.
Mbona like unajua kuna specifics umepeana?
Njalo.
Mluya. So it means the first time you saw me, you either thought I was Luo or Luya.
Juu if someone doesn't think you're a Kikuyu, mostly inakuanga you're a before ifike kwa Masai inakuanga tricky sana.
Ajalo. Oh.
Yeah, true. But nimeambiwa Luo so many times. Maybe my hubbies.
But anyway,
You said I'm a red flag. Did you say so?
I do you consider yourself a red flag?
No, why?
Ah, guys! Hey, uh-uh. As a woman, hey, your answer, it was so planned. Yeah, I why where? Me, I'm telling you, run!
Why?
Okay, haina shida. That was said, is Nairobi life for you? Unajua sisi tunaambia wasini wa kukuja. How has it been for you?
Yeah, sure.
Kebu chill. Do you consider yourself a red flag?
Me, I know. I'm a green flag.
No, yeah, no.
Mimi, I'll give you all the right things. I'll serve you everything right.
I'm glad he said green.
From vibes.
Kwani you wanted which color? Purple.
Actually, green is my favorite color.
Ah, wewe.
That's one thing we share in common. It's also my favorite color.
Wow, you met another Riza.
Hata
Rizlas.
actually, I was happy kuona hiyo wimbo yake ya Hisia wamevaa green.
Yani.
I was like, hey, wow.
Oh.
Sasa nikiambia actually my best friend, oh, see hata wamevaa tu green. I just
Now you know why Hisia is our favorite thing. It has everything.
Okay. Case settled. Hata sibishani tena. Una ile design judge gongo, una ile design judge gongo ile nini ya.
I kid you not. Yeah.
So Nairobi life for you. How has it been campus nini? Na kwa na stories za watu kutendwa, mapenzi.
Hey.
How's the journey been for you?
I've never done none of those.
Please keep away love life.
Let's discuss about.
Sasa hata wacha hata tu.
Umecharazwa na mapenzi yani.
Ebu tueleze what happened. Give us
Who did what? Ebu
who did what?
kuna tafuta hivi lakini.
Will you defend me if I tell you so?
Sam is a good friend.
If I tell you? Like mnaniuliza kama wazazi wangu, nani alikufanyia nini?
Okay, si hivyo basi. Wewe imekucharaza vile tunasikia. Unajua maybe kila unajua maybe tunakuanga na analogy moja ya ukiwa campus lazima upitie such and such.
Such and such, yeah.
Lazima ugongwe na. How has it been for you? Umesema hii ni mwaka ya mwisho kabisa, so 2024 ndo utamaliza sasa. Like the whole thing, graduation next year.
Yeah, actually I'm graduating next year, 2024.
Ah, nice. So how's the journey been for you?
The journey has been ups and downs. If you don't stand by your principles, your dignity might be broken.
Utashangaa.
Kitakuramba. That's all I can say, because if I'm to start explaining, tutalia, tutacheka.
Wacha tulie, tumecheka juu ya Beba. Sasa wacha tulie.
Ule ni msee wa Beba.
Ebu tulilishe. What happened?
I'm not ready to see it right now. Let me come another day and explain it.
Okay.
Haujahil.
It's
But
I understand.
alright.
at least let me give you a hint. Kiriri Women's is a school where we have only ladies there.
Mko na male lecturers?
Yeah, we don't.
Okay.
So what do you expect? Especially on the love side of us, what do you expect?
Hakuwezi kosa shule zingine hapo around.
There is none. Like,
Hakuwezi kosa kwa ma apartments, hakuwezi kosa maafisi, maboy tu yani.
yeah.
Hawezi kosa when visitors come through, 1, 2.
Plus I believe it should be a hotspot for chicks juu si guys wanajua ile si high school.
Thank you.
Yeah.
Pale kila mtu ni mtu mzima. So akitoka class hivi ile period unajuanga wengi ama ile lunch hour.
Yeah.
Nyinyi hapo na bas.
Macaps. Yeah.
Let me tell you, in that area, it's where you find that, okay, sikatai, mnafikiria vizuri, mnasema there must, actually there is.
Yeah.
But take it in mind that the highest population, we are ladies.
Hadi wasi wanaishi kwa hostels around.
Of course, we are ladies.
So
Actually, it's a high population ni wasichana. Hata kama kuna wavulana, they are sparse.
Yeah.
Like ni mmoja you.
Okay.
unaishi wapi tena? Kuna masingles hivi. Juu inakaa.
Ukabebe.
Yeah, inakaa. Hata si hivyo.
This guy.
Kuhamia kama hiyo inakaa inaweza kuwa intriguing sana.
Actually, nikipatana na mtu ameniwe, I don't have a girlfriend. Why? Kiriri kuna mrefu, mfupi.
Kuja Kiriri.
Kuna
Sama nataka kuanzia Project 47 sahi.
Ati project.
Tuliongea na Tina.
Wewe ni wa kaunti gani?
Every
Sawa.
Haya, we.
Wewe.
Aha.
like kuna kila mtu, kitaka mweupe, mweusi, they are there. So I don't understand why you're telling me you don't have. But unapata wasichana wanaumia huko.
But
So basically,
Juu ya mapenzi ama juu ya, oh, okay.
lakini wapenzi iji kuwa fair. Honestly. But naona pia vile unasema sijui unapata na boy kwa single unashangaaje. Sasa naomba hii ni ile analogy ya. I remember in high school tulikuwa tunaambiwa mkienda funky acha nini na wasichana, focus on your studies, when you get to campus wao ndo watakuwa na kukuji.
Yeah, watakuwa. Yeah.
You feel me?
Yeah.
At sasa wao ndo watakuwa na kuche. Mimi sijui hii shule nilienda kama jota mabeshte wangu sielewi shule gani hizi walienda juu hakuna mtu ashaichesio vile. Ile narrative tulikuwa tunapewa ni uongo.
Na si
Ni uongo. Yes, attention, but una vile walikuwa wanaiweka. Ati oh utakuwa unachukua moja Monday, mwingine Wednesday. Unajua unafanya nini inakaa so easy.
Sam, si ulisema upendi kuchesiwa na this gender.
Sikatai, but hata ile analogy walikuwa wanatupea ilikuwa ya uongo sana. What happens is mademo wako around lakini
Oh yeah, okay. I hear you.
wako around, but hiyo story ati oh
Hata ukiapproach bado hakuna.
utakuwa unawachagua kama nini. Unaenda unapigwa notes zingine haziishi. Unapigwa rejection.
Ati the worst you can say is no. Kidogo wewe. Hey.
Unapigwa rejection hadi unaanza kukua zile za
Kwani ambie
hata si hivyo kwani hata kama sina lugha kwani sikai, unajua
ama sina uso. Vile let me ask. Mbona kila chali ndo resolution yake?
Ukikataliwa hata mfikiriangi any other thing ni kwani uso wangu.
Juu ukienda kwa dem unajuanga by the way race yako iko, hata kama umeenda hapo ukitetemeka, kila mtu hujua I'm the best kikamkukatia.
Yeah.
Yeah.
But of course ukiwa kwa hiyo situation si inakuanga difference. Si vile nitajiambia kwa kichwa nitaenda nimwambie nakaa sijui nini, si tuende nendanga hapo, the best you can do ni sasa naitoa
Yeah. Yeah. Ama itaenda a certain way, huh? True, that's true.
Can I have your number?
alafu nachukua namba na kuwa status viewer. Kwanza mimi naweza chukua namba na fujo na najua tu nitakuwa tu nakuongezea views.
Status viewer.
Mm.
Na siku hizi hata siko online, so hata sikuongezei view.
Akihuye. Na mahei. Papo hey.
Hapana, hizo za hate tuliacha.
Hi. Saini.
Mi say if hatuna story hata siwezi kutext.
Saksa.
Like it's very hard for me to text you hey nikitaka nini. I'd rather call you. Anyway, tuki nini?
Sam is a caller boyfriend. That's all I must say.
Ni lover boy, msinionange hivi.
Mm.
But anyway, mwaka inaisha.
And I miss Jayamini, but apparently it's true.
But by the time episode inatoka, it's been an interesting year. Your highlight of the year as of now. Your highlight. Kuna hiyo kitu moja imehappen kwa zile za hii forever itakuwa kwa mind yangu. Your highlight.
Honestly, Sina. I won't lie.
Hakuna anything.
I got nothing.
Your highlight. Nini ime stand out sana?
Mm. Like, okay, 2023 ni mwaka nimepatana na Grace. Like, I'm meeting people that I actually wished to meet. Like, najipata in the tables of yeah.
Hi, people.
Kwa zile za hey,
And I'm still so young, so I can really appreciate 2020. I've met prominent people, so I appreciate it.
hiyo ndo highlight.
So, it's opened doors for you, in short.
Yeah, hiyo ndio highlight. Let me. Yeah, and I'm sure. Yeah.
Amen, amen. And
Mm.
Nice.
ebu iendelee hivyo hadi next year and all the other years. Amen.
Yeah.
Amen. At least 2023 was good to someone.
Mm.
Yeah.
It wasn't just trials and tribulations and relations and sijui ninis.
Viboko, viboko, viboko.
Hey, some of us can't speak a lot.
Wait, your year is yet to end.
Hey,
Wewe unasema uko na hadi May.
2 months
Mm.
Uko na ni
inaweza March.
Alisema March.
March.
Yeah.
2 years inaweza recover.
Yeah, 2 months. Something can even,
How many months?
Uko na whole 31 days. February this time itakuwa na 28 ama 29, 28.
we don't know.
Nobody knows.
Either acha hata tuipe 29 basi.
Yeah.
Utakuwa na si tunasemanga a day ni 24 hours ni mingi sana by the
Yeah, in now March. Even a day.
I 24 hours haiwezi recover.
a lot, a lot, a lot.
Haiwezi recover 300 and sijui how many.
Si ku recover, but unaweza pata ka turning point.
Yeah, you can.
Niache niache mdomo.
You feel me?
Mungu kuja venye najisikia. Naweza ongea niongeze mwaka ingine tena.
Unakanga hivi naamka phone call moja ina change your whole
We. Manze, amen.
Exactly.
ama meet up tu moja, you feel me?
Mnasikia? Mnasikia hizo baraka venye tu.
So tutakuja kukuhoji on 31st March, right?
Amen.
Kuulize.
Yeah.
So
How
31st March.
Catherine Muthoni Njoroge.
Ushadi.
we will come.
Yeah.
Tutakuja.
Mimi my highlight imekuwa tu learning the hard way.
Mm.
I think hii tu ndo lesson, I think hiyo ndo lesson nilikuwa nafaa kulearn this year yani. Na hope sitasahau because again like I say humans tunakuanga kama wado.
Yeah, when good days come through unaanzanga kusahau.
Good days zinakaa unaanza kusahau.
So that's what you won't forget.
What those?
I thought you said ni nini imekufanyia.
Oh, my highlight. Oh, imekuwa hiyo learning experience ya.
Yeah. Mm.
Hakuna kitu kama kufika hapo. You still have to work to maintain that position.
Mm. Mm. Wow.
You feel me? Like you achieve a certain level of success in your mind. Kuna kile kitu mtu kwa amejiwekea kwa mind yake, nikimanage kufanya hizi vitu, I'm kind of successful, I'm kind of getting somewhere.
Yeah. Unafikiria ukifika sasa it's hivi. Yeah.
So the biggest lesson has been not getting comfortable. That has been my highlight. Juu nime have to learn the hard way.
Ah. Yeah.
Si ati haijakuwa ikifanya nini, but kulingana na ile pressure nilikuwa nimejiwekea mwaka ikianza, I've just had to learn the hard way that there's nothing like figuring anything out. The moment you think you've figured it out, that's the end of you. The moment you think by then nimecrack hii kitu, hiyo tu one day at a time. Unakuwa, hiyo ni have to learn the hard, hard way yani. Inaka ikijirepeat, ikijirepeat. I think this ilikuwa ile ya sasa kuistamp.
Yeah.
And I'd feel very bad nikasahau tena next year nijipate nimefika kwa certain position nishasahau. You have to work your way to still maintain, to still be, plus hakuna bado hiyo kitu kama perfection. You still have to keep making constant improvements every time.
Yeah, sure.
Another highlight sasa imekuwa ni nini sana naweza sema ati ni music. Juu ilikuwa tu kimchezo.
Sisi ilikuwa. We since but since to join shule nimeshikwambia mimi ni msanii since when.
Kuna kitu mtu anzangi kimchezo.
Unaenda studio lini? Unaenda studio lini?
Okay, dondo ilikuwa shida. Ungekuwa nayo si ungekuwa ushaanza.
But bado nilikuwa na chance ya kwenda before, like ilikuwa 20 before COVID. Nilikuwa na chance ya kwenda bado nika snake.
Oh. But see, what if that was God's holding back because 2020 ungedu?
So kute your first snake. Okay, maybe.
Ungekuwa sasa hiyo one hit wonder unashinda ukisema.
Oh, by the maybe oh sikuwa nimepata time ya kuandika andika ujue nini.
Exactly. Yeah. So that was God's pullback.
Ah.
Oh, Jane.
And that is how we say nini.
Yes.
Ah, maliza kwanza.
Oh, maliza, mimi nilikuwa nataka kufunga.
Oh, okay. Thank you so much for wishing me a happy new year. You were the first one. The first. Alikuwa amesahau.
You're welcome.
This kid who, hey,
Kwani lakini si nilikumbuka.
after ulikumbushwa. Ni kama
Ya next year ya 2024 nitakumbuka. Kama bado tutakuwa live nitakumbuka.
it's like, okay, I don't think this is deep for you, but if I don't tell you happy birthday, ama ujue nilikumbushwa ni birthday yako, unaweza feel fiti.
Mimi ukaachia tu wazai. Like birthday yangu inanga hiyo. Like if my mom does not tell me happy birthday ama my dad, hiyo ndo juu mimi wakumbusha. Nakwambia inakuanga funny sana, naweza mcall leo nimwambie kesho ni birthday yangu, niambie saa, nimcall tena asubuhi, niona alilikana. Alafu asahau kabisa aendelee na shughuli zake. Au tu ndo mimi uko na zile za, but the rest hata my brothers nini my sisters kwangi hapo.
Ah, yeah.
It's not like a defining moment for me. Ukumbuke hata nikikwambia usinipost.
Yeah.
Juu ikwangi that azi kitu usinipost.
Tutakupost usijali. Sasa why not?
Mbona ni
Sasa you won't be 19 again.
tu ukinipost sitaona. Juu sitakuwa nini?
Utakuwa kwa page ya TAT.
Sitakuwa online. Nitakuwa nafanya azi usiniweke kwa page ya TAT boy.
Mimi ningekupost wapi pengine siko social media.
Ah no. But it's not like a nini for me. I think ile naweza catch ni nini?
Hata story.
Sidhani. Wazee tu ndo naweza catch hiyo nini.
Mi sa wazazi ndo.
Ni vile watu kasirika wakikosa kuambiwa congratulations if they posted a milestone on maybe WhatsApp. Na maybe hata haukuangalia, maybe ulipita tu ile pap.
Oh yeah. Ama uliacha tu simu ki nini?
Unajua kuna times ama hata ulikuwa story. Unajua times unakuangalia ama unaona kitu kwa TV unapita. Then kwa zile za oh so you saw nili accomplish but hata huwezi niambia congratulations.
Yeah.
Unakuanga na wivu kwa zile za ish.
Hey, hiyo ni too deep, bro.
Mimi nilisiku si envy ama nini, hata maybe hata ilipita lakini kichwa iko hapo.
Not everyone is really interested in your life, relax. Yeah. Au kwa
Nilikuwa nafikia tu, ulikuwa unatafuta memes, ulikuwa unatafuta pia kufanya ucheke. But yo, that's a nice way to wrap up 2024. Thank you for gracing our last episode. You inspired the first one of the year.
Thank you.
Tumefunga na wewe.
Asante.
mnaenda Nyandarua?
Mbona unauliza?
And then I was asked kama oh
Hapana, tuulize one one
Hebu uliza, uliza, unaenda.
sawa.
because
Nimeuliza just wrap up the question instead of unaenda.
in supporting a
Definitely mi lazima ninge Nyandarua at some point.
Unaenda Christmas?
okay.
Christmas, either Christmas or New Year, one of those. But I want to be there for Christmas. I really want to.
Oh.
Yeah, me too.
Girls,
I'll be there. Naenda.
unaenda Christmas na New Year ama one?
Zote mbili. I have to be there.
Wow, damn. Mnatoa ngapi conviction ya kuspend festivities some specific place?
Hata see some specific place with specific people
You see. At
Okay, we ni home.
ama tu at home.
Yeah, kwa wewe?
Oh.
Nyandarua ni shags ama ni
Yeah.
Ah, okay.
So like unaona tunapatananga watu wengi and then it's fun being with relatives, siblings and
Family.
Na niyo siku moja yenye si mazishi.
my family is a vibe.
Oh yeah, true.
Yeah, so I love it being with them.
Yeah. This is beautiful. At least again, something.
Tume end on a positive note.
Yeah, a good one. Yeah.
But I can invite you to my home place.
Ah, wow. Sasa acha niwape story. Hey, sijawahi in my life be invited to his, but at least I've been invited to the county.
Wacheni kusema nyanya.
Makofi. Mungu alisema lazima nione Nyandarua one way or another. Makofi.
Hey.
Finally, he has said, Muthoni, go see Nyans.
Yeah.
Go visit
Nyandarua,
At least I also find it sweet.
Nyans.
Ukisema Nyandarua and you insist ni R
Nyans.
Nyandarua.
Nyandarua.
Nyanz.
By the nyinyi wa Kikuyu mbona mshrabi hiyo R?
Mimi nakwambia yangu ni kibahati. Yangu ni shule nilipelekwa, honestly. Like I know But si kila mtu ushrub. I think ina depending ina. Hata unaweza kuwa Nairobi na bado ushrub. Depends on the teacher.
True, yeah, true.
Mimi nikipata mtu hii huyo mjamaa wa kindergarten.
Yeah.
Mimi hata iko international school lakini ni yes ako unaonanga vile wao Wakikuyu wetu ongea like the kina James Mwangi wale Equity ipate semi ni mbaya.
Yeah.
But nasema mimi nipate mtu anafunza mtoto wangu ana si kumdharau. Siwezi mdharau. But nita pull out.
Yeah, I hear you.
Juu ndio na affect sana.
I will, if you invite me, I shall show up. Mi sina issue. Bora tu si Christmas na New Year, 'cause naenda hata mimi Kiambu.
You're well.
Yeah, I'm repping Kiambs.
Ati you've got Kate Kiambu.
Kiambs.
Hii sasa ndio inakaa ushamba sasa.
I'm repping Kiambs.
Unafaa uchuke.
I'm Gen.
Mimi natoka na huko ndani najaribu kujipea ka abundance fulani unanirudisha.
We are in the Gen Z. We are in the Gen Z era.
Hata watu wa home waongeangi hivyo.
Kiambs. Kuna mtu wa Kiambu atakuwa hapo, I'm repping Kiambu. I'm repping Murang'a. Mimi and those two places. If you're from them, see watu wa Nyanza hapa.
We Nyandarua. But anyway, hata ilikuwa kidogo ni sawa. To everyone who has supported us this year, to everyone who has taken their time to watch an episode or two, anything, your little support, anything yani, unajua ni support kivyake.
Hata hiyo promo.
To everyone who has given their feedback. We rarely get feedback, but ile time tunapata inasaidianga sana.
Yeah.
To everyone who has been on this seat. Mwanzo kwanza unajua watu kama kina Zash, kina Tina, ile someone telling you I want to be on your platform. Inafanya hata wewe you believe you are doing something impactful.
Manze, yeah. Something good. Yeah.
Juu unaona before hatukuwa tunafikiria kuita guest.
Guess.
Like I remember our first guest juu ilikuwa Brian ndo alikuwa behind the camera.
Brian alikuwa part of us, so tungesema ni guest, yeah.
So hata haikuwa but someone reaching out to you. Na kwanza Vini alikuwa ameteta mbaya, Alexander pia ameteta mbaya huko zile za wait. Nini mnaona tu. But for believing in us, Taya asante. For gracing us with your presence.
Mm-hmm.
Unanipata? Kina Magi, everyone. Tumekuwa na nani? Tumekuwa na Zash, Brayo, Zash.
Aya, tuanze na Brayo. No, after Brayo ilikuwa nani? Tina.
Oh, this year tumeanza na Tina.
Oh yeah, Brayo alikuwa last year.
Tina.
Yeah, Tina.
King Zash.
Pash kwanza.
Oh, Pash.
Unasahau.
King Zash. Pash ange come up, lakini I think ange come after Zash. Hebu si blow out of context. Tina, Pash, King Zash, Magi. Wait, Magi.
Sam Pash is like your twin brother. Anyway.
No nasema ange come up, lakini I think ange come up after Zash.
Unakumbukaje Zash before Pash?
Juu naona ni kama yeye ndo alikam before.
Before Pash.
Nakumbuka yeye alikam afterwards.
Oh.
So Tina, Pash, King Zash, Magi,
Tina, Pash, Zash. Roba na nani?
Alexander, Roba,
Alexander, Roba, then sasa Magi.
Magi, then we really appreciate you.
We've had 7 guests and 70 episodes.
And thank you for being consistent. Thank you for always showing up. Thank you for gassing me up zile.
Niko gonga na hii.
Oh, ulikuwa unataka
Niko gonga na.
Thank you for gassing me up zile times sikuwa na feel ku show up. There's zile time nime express concerns, nini concerns zangu na TAT kwa zile za usitense. Hiyo support system. I'm grateful. Big shout out to my family, my biggest support system bado. Yeah.
And your sister, because she watches every episode, man.
Na feedback kwa zile za hey, at least unaona comment section kwa zile za tungepatana tu kwa nyumba uniambie by the way.
Wow. Ungeni show. Yes.
Yeah.
Aya. Do you have anything to say?
Your parting shot, social media handles.
Mm-hmm.
You can shout out anyone you want to like thank for their support or whatever, like anything. You just tell them.
As we play the air, I would like to appreciate my dad. He's my biggest supporter. Not forgetting my mom and my brothers. I also want to big up my best friend, Sharon. And as I conclude, I would like to tell my fans who are subscribed, make sure you guys you subscribe, you like, and even comment, and if possible, share. Their content is fun.
Definitely.
Bye.
Thank you. Social media handles ama utaki ama uko active zaidi ya socials?
You're welcome. Yeah, I'm not so active, so hakuna haja kumbe. But yeah.
Hauna IG or anything. In case kuna msee amesema, wow, she's whatever.
Mtu ameona potential.
Pengine ni reach out kwa call. I'm not into the social media.
Nitafute nitawapea namba yake. Hiyo namba lazima utoe ka kitu. So,
Aya, so
Yenye uliomba.
hey.
aya, so for me,
Ni ile itengeneze
as much as to myself I've been somewhat of a failure, I won't say completely. I will own up to my bad whatevers.
setbacks
Yeah, my setbacks and whatevers, because I have been a horrible person to myself. But self-love bado iko, so at least I know I have a foundation. You feel me? To anyone who has struggled mentally, emotionally, physically, whatever, and you have managed to get to a place where you can jump into the next year, manze, thank God for your life. Thank you so much for fighting through. 2024 probably has no promises or has more promises, to be honest. Siwezi jua, hata huwezi jua. But with the new year, I do pray all of you get to catch a break and feel like at least hiyo kitu umekuwa ukiweka effort in ianze kukuonyesha at least, hata kama si a whole tree, at least a fruit once in a while, unanifeel? I hope milango zenyu zifunguke na this year of the 8, when uki add up the numbers. Yeah, anyway, 2024 wafungukie. You guys just get blessed, unanifeel? Because the support has been amazing. Sometimes we are high, sometimes we are low, but regardless, you guys are still there, unanifeel? Jen, thank you so much for giving us episode 1 and episode 20
Yeah.
20
and episode 70.
Yeah.
50 episodes later.
Manze, you're the one who opened the year and now you're closing it for us.
Hey.
We really appreciate your presence. And thank you so much for also supporting Sam and I. Nyanzi.
Nyandarua kid, Nyandarua focus, Nyandarua.
Focus. Damn. Wow. Focus. Anyway, asante kutusupport hata kama at that time huko unajua Sam like as friends.
Yeah.
Okay, mlikuwa mnajuana kidogo, but to support someone, that was amazing.
Yeah. Yeah.
Kiubeba na beba na customer.
Akisam.
Asi ndio, hatujoke tena.
Like hata by the akiniambia uliniwish New Year, I was like, wait, kwani anaonaga episode zetu?
Hatujoke tena.
I was shocked. I was like, aya, you support.
Yeah, I do.
I was like, hey, that's thank you for giving us a perspective that people like you, siko ubaya, but people like you exist. Thank you so much for being you.
Yeah, welcome.
Thank you so much for being you.
Thank you.
Kijana wetu, Mr. Kapa himself.
Wewe ndo kuniliko. Wewe ndo danganya na hapa kuniliko.
Mimi si Kapa. Nani amekuja na kofia ya Kapi? Guys, guys. Anyway, Sam, it's been a long year.
It's been a long one.
It's been a good year, I won't lie. Thank you so much for showing up for TAT. Thank you for taking it whenever I'm late. Aki sicheki juu ya ku make fun.
Next year, next year, next year.
Sicheki juu ya ku make fun.
Next year tunaiweka straight kama ni 11 ni 11.
Mi hucheka nikipanic. Anyway, thank you so much for still shooting hata kama nime late to our shoots. Thank you so much for and yet, as much as unasemanga ati yo I source fair and whatever, pia unipatia is it habitat ama ni inaitwa?
Hey.
Like the services, unanifeel? You do make a good environment for working. What I do? You make a good environment for working and it's easy to talk to you, it's easy to communicate, so we make a very beautiful podcast. So again, as much as inaweza kaa ni kama kitu ndogo, to me, thank you so much for showing up hata kama hauna hiyo nguvu, hata kama unajua utakuja tu, ukuje tu, you still show up with your four, you still serve, you still deliver, you still nini nini.
Wa
So again, thank you. At least one thing has held up this year. Hey, we, at least TAT haijaisha.
any milestone.
Mi nilikuwa
Mwaka nzima hata mimi naangalia niko zile za wait kila Friday like for hizo
actually ni mwaka na some months for us. Juu ya tulianza August.
August last year.
Yeah. So by the way, true.
But Jan today kwa zile za kumbe ni possible.
Thank you so much for everything. Mi shinda nimekuambia thank you, so watch his other episodes.
Mi najua mi hata hizo thank you niko nazo kwa kichwa.
Na uendelee kuiva. Aya, now to the big man himself, Mungu Baba, or whoever you call him.
Personally, I call him the creator. I'd like to, like, hata kama haonangi YouTube, at least ametupatia life, to be quite honest. So the fact that amekupea life, ametupea life, ametupatia hii nguvu ya kukuja hapa kuonana, kuongea, kusema, some kuwabeba beba. You know, you feel me? As in, thank you so much to God for giving us the content, everything. In short, ametupatia life. Unaniget hizo vitu zote. Me, I'm thanking God. Hata kama mi sifungi mwaka, I am aiding you guys to get out of here. Yeah, that's all I have to say. Mimi. Oh, and my parents, guy, hey, dad usijam. We.
So nakupea fare, uende ukumbuke.
What? Ananilisha, ananipea fare na simwambii thank you. Anyway, but they had a sit down with my dad. I told him I'm proud of him. Unajua Kenya alifanya?
Alitoka akaenda.
Kumbe unajua. Wow.
Yes.
Alienda akijubilate, alienda akijubilate chini ya maji.
Hata sikuambiwa bye. Hata sikuambiwa bye.
Alienda siku alikuwa in good moods, kila mtu job anashangaa, yo ni nini?
Alismile kama ameenda. I was like, wow.
He must have felt nice. Hivyo ndo wazai kuwa.
At first by then nilikuwa nafikiria maybe amefeel vibaya or something. Because ilitoka abruptly. Sikuwa nimelala, so like venye aliamka tukasalimiana and then I was like, baby dad, blah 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 blah. I'm very proud of you, blah blah blah, I love you, blah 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 blah. Alifunga kiatu kama ameamka.
You probably made this day.
He was like, I can't be emotional, not in the morning. Anyway, yeah, so dad, asanti kwa kunipeanga fare kila saa. Mama, asanti kwa everything. Like, I sit down with you guys and I talk to you and you guys help me through, and then I come and give your wisdom to the people. So yeah, thank you so much to my parents. And as we are mending our relationship, let me appreciate you and tell you I love you online.
Nice.
Yeah.
Wait, I needed to appreciate you guys for inviting me here. I know it was not necessary, but you saw it rightful to invite me. So, mkanyangie hapo. Yeah. Continue giving us the good content. We really appreciate. Thank you.
Mnasikia? Thank you.
Hey.
Oh, that was beautiful.
Hey, sasa hizi ni nini? Hizi.
See, at least for once, niko emotional.
Ati sasa
Hey. So maybe I think nishasema thank you zangu, si ndio?
Sam's way of being emotional is saying a.
Hey. Nishasema thank you zangu, but anyway, thank you for supporting us for the whole of this year. 70 episodes down. Ni sijui naweza waambia nini. Thank you. Tunarudi tena back to the drawing board. Try and work out a few things here and there.
Yeah.
Have yourself a happy new year. Patane Jan 2024. We love you, we appreciate you. Na I hope next year brings good tidings. Zile vitu unataka ku accomplish as you go through. If we have a rough year, I hope next year will be better for you. If it has been a good one, I hope next year itaendelea tu kuwa better, onwards and upwards. I know it's tough being human, but let's not give up. Tuendelee tu one day at a time. I hope to see you guys next year. Stay safe. Be blessed. Happy New Year, guys. Peace.
I was actually to say, as much as ni festive season, mkilewa and everything, guys, remember to just be safe, please. Don't drive, don't drink and drive.
We need you next year.
Don't make wrong decisions. Use safe ways of 69ing. This guy, as last episode we said, mkianza sahi September you'll be a parent. So if you know you're not ready, tafadhali, please, please do not engage into vitu zenye utaanza ku regret next year. Next year is our year of like shining and growing and being amazing. So please usianze kujipatia stress sahi as you are. If you're not ready, si lazima ufanye anything, actually, not even just that. If you're not ready, don't engage. Take your time, understand whatever you want to do, whatever. This is your time to reflect on you. Yeah, so you do you, sawa? Usipressure usiwahi ingia into pressure. You just do you. Yes. And as Summer said,
Next year, we do it begin better.
yeah, by your health.
Tunane 2024. Peace.